Moja kati ya wanahistoria kongwe kabisa ambao Afrika haiwezi kusahau ni pamoja na Amadou Hampâté Bâ. Amadou Hampâté Bâ ni mzaliwa wa Mali, lakini alifia Cote d'Ivoire akiwa mzee kabisa, nafikiri miaka 90 hivi. Amadou Hampâté Bâ ana msemo wake mmoja ambao uko very popular. Aliwahi kusema kwamba quand un vieux africain meurt, c'est toute une bibliothèque qui brûle. Akitaka kumaanisha kwamba mzee wa Kiafrika akifariki ni sawasawa na maktaba nzima ambayo imeungua. Msemo huu ninapousikia binafsi ninakuwa sina furaha sana, kwa sababu hii inaonyesha ni namna gani hatuchukulii uzito sana ufahamu ambao wazee wako nao. Kumbuka, ufahamu una kazi mbili kubwa. Ufahamu ndo unatulinda, lakini pia ufahamu ndo unatuongoza nini cha kufanya. Kile unachokijua ndo kinachokuongoza, lakini pia ndo kinachokulinda katika maisha yako. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo leo hatujui namna tutayafanya, ni kwa sababu kuna ufahamu fulani ambao tumeukosa, ambao ufahamu huo umeenda na wazee ambao tumeishi nao miaka na miaka. Lakini pia kuna njia hii ya tradition orale. Mzazi au mzee anakaa chini na watoto wake, anazungumza nao, anakuwa kama vile anachukua ule ufahamu anawapa ili uendelee kuwasaidia, uendelee kuwaongoza katika maisha yao. Tradition orale imekuwa na tatizo moja kubwa kwamba plagiat zinakuwa nyingi. Mimi mambo ambayo nilipewa na babu siku hiyo hiyo moja, na wewe ulikuwepo na mwingine alikuwepo, tukiambiwa tusimulie mambo hayo, kila mtu analeta ya kwake. Kuna mambo ambayo yanapungua, kuna mambo ambayo yanaongezeka. Kwa hiyo unakuta kwamba tradition orale inakuwa kama vile haiko trustive enough, ha? Inakuwa kama vile haiko very credible, inakuwa kama vile sio source nzuri, sio njia nzuri zaidi ya kupasha ufahamu ambao ni muhimu kutoka kwenye generation moja kwenda kwenye generation nyingine. Ndio maana mpendo, ni kuwa nataka nishauri kitu kimoja kwamba sisi ambao tumeherevuka, wazee ambao wamejaa ndani ya jamii zetu, tuwe waandishi, tuwe tunaandika. Vijana tukae pembeni na wazee, tuandike yale ambayo wanayafahamu kabla muda wao haujafikia. Kwa nini? Yale mambo ambayo wanayafahamu yatatusaidia kesho, na kuandika yale mambo yatatusaidia pia kuepukana haya mambo ya kuongeza au kupunguza katika ufahamu ambao tunaopewa. Mambo hayako yanatenire tena originality yake vizuri, kwa sababu sisi ambao tunayaachiwa kwa njia ya maneno tu, kuna mambo ambayo tunasahau afu tunaanza kuongeza ya kwetu. Tradition orale inaanza kupungua. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mambo mengi ambayo tumeyapoteza leo kwa sababu wazee walienda nayo. Aliyekuwa anafahamu haya ni mzee fulani lakini alifariki. Aliyekuwa anafahamu haya ni fulani lakini hayupo tena. Kwa nini? Hapakuwa system ambayo ilitengenezwa ya kukamata ule ujuzi. Kitu cha kwanza na shauri ya kwanza ni kwamba tukae chini, tuwe waandishi. Wazee hata kama hawataweza tena kuandika, vijana tukae pembeni nao, tuwe tunaandika yale mambo ambayo wanayazungumza. Jambo la pili, na ndo habari njema nakuletea, ni kwamba La Mentalité D'abord tumeunda tawi nyingine mpya ambayo itaitwa La Mentalité D'abord Talk, ambayo tutahusika na kuhojiana na wazee, kuzungumza na wazee kuhusu historia mbalimbali ambazo ni muhimu, ambazo ni lazima ziende new generation ambayo inakuja, kuhojiana nao kuhusu mila na desturi zetu, mambo mengine mengi ambayo yanahusiana nayo, ili kwamba haya mambo tusiyasahau. Tunakuwa tunahojiana nao, tunazungumza nao na tunakuletea hapa kwenye La Mentalité D'abord. Sasa ndio maana nataka nikualike mpendwa siku ya leo kwamba tayari episode ya kwanza tulizungumza na mzee Hamisi Etonganolerwa ipo, unaweza ukaifuata kwenye YouTube, na hapo alizungumzia kwa mapana sana historia ya nchi yetu ya Kongo kuanzia wazungu walipoingia mpaka pale tulipopata uhuru. Episode hii bado ni endelevu na ni muhimu sana kwako. Na si tu mzee Hamisi Etongano, lakini wazee wengine wengi sana ambao tunafahamu, ambao ni mashevrone, madwaye ambao tuko nao ndani ya jamii yetu, tutaendelea kuwafikia na kuzungumza nao kuhusu mambo mbalimbali ambao tunaamini kwamba ni muhimu, na hayo mambo ni lazima yaende new generation. Kwa hiyo tuwe waandishi na tuzungumze na wazee sana, na mambo ambayo wanayozungumza tu tunatia sehemu fulani kwa maandishi. Asante sana na Mungu azidi kukubariki.